Leo Naja yuko supermarket anafanya shopping, na kwenye supermarket yuko mchumba wake Joe mpya na yuko na wale watoto wawili, mmoja akiwa mtoto wa Joe. Wakawa wanachagua chagua vitu. Sasa yule mtoto wa dada akamuona bwana Naja. Sasa kwa kuwa nyumbani kuna picha, akashangaa kumuona. Sasa akawa anajiuliza, huyu ni anti au ni mzimu au ni nani huyu? Patamu hapo. Bwana, mimi ni yule yule KingsonJR na hii ni Kingson Official. Asanteni kwa wote mlio subscribe, naamini hamtoniangusha. Tupambane tufike subscriber 100,000. Bwana, tuendelee. Sasa Shing kabidi amwambie anti, anti, hivi kweli kuna mizimu? Sasa anti akashangaa, unamaanisha nini? Dogo akasema, anti wewe nijibu tu swali kwamba kuna mizimu. Anti akasema mimi siamini kwenye hiyo, yani siamini kwamba kuna mizimu duniani. Dogo akasema hebu ngoja uone. Sasa ikabidi amfuate mzimu aise. Akamfuata ndugu mzimu akamwambia shikamoo anti. Naja akashangaa, marahaba, ujambo? Si jambo. Akamwambia anti, hongera, we ni mrembo, ni mrembo sana. Naja akasema wao, asante. Mtoto akamwambia umefanana sana na anti yangu, umefanana sana na anti yangu mkubwa. Naja akasema kwani anti yako yuko wapi? Binti akasema ameshafariki. Naja akasema oh, pole. Unaitwa nani? Dogo akasema anaitwa Shin. Wewe je? Naja akasema Mrs. Bon. Hakutaja kabisa jina lake kwamba anaitwa Naja. Kisha bidada akachukua hela akampatia dogo, akamwambia utaongezea ununue mahitaji unayohitaji. Lakini Shinga akaikataa ile hela, akasema mimi huwa siwezi kupokea pesa kutoka kwa mgeni nisiyemjua, lakini unaweza kuwa rafiki yangu. Bidada Naja akasema hamna shida, tunaweza kuwa rafiki, hebu nipatie namba yako. Basi bwana, katoto kakatoa namba pale kakamtajia Naja. Sasa baadaye kidogo yule dogo akamfuata ndugu yake akamwambia Divan, umemuona amefanana na mama yako? Divan akasema ah, ni kweli. Akasema labda atakuwa ndugu yake mama huyu. Akawa anashangaa pale. Sasa Naja naye akashangaa kufananishwa na mtu mwingine wa pili. Akamuuliza, we mama yako yuko wapi? Ndugu akasema mama alishafariki. Naja ilikuwa ngumu sana ile, akawa anampa pole pale. Akamwambia Divan, nimechukua namba ya ndugu yako, kwa hiyo nitawapigia mida, sawa eh? Akawa wamefurahi pale, wakaagana na nini, Naja akaondoka. Joe leo yuko na mchumba wake Eva hospitali. Dokta anasema hongera sana bidada ana mimba. Ilikuwa furaha sana kwao, lakini dokta akasema bibie Eva ana kansa. Kila mtu akawa anatoa macho pale hakuamini anachokisikia. Dokta akasema lakini kuna habari njema pia kuwa kuna madaktari ambao wako China, China kuna hospitali ambayo inaweza kutibu kansa. Kwa hiyo kama mtawai, inahitajika pesa kwa ajili ya kwenda kufanya upasuaji na atarudi kwenye hali yake kabisa na atapona. Bidada akamwambia dokta, dokta, hebu niambie, usinidanganye. Nimebakiza siku ngapi za kuishi? Dokta akasema umebakiza kama miezi 3 hivi. Aisee, Eva alinyenyuka hapo kwa hasira akaenda zake nje. Akabaki Joe tu anashangaa, akajiona mbona kama mimi sina bahati hivi na wanawake mzee. Kila mwanamke ambaye anajitahidi kuwa karibu yangu, mwisho wa siku anakufa, inakuwaje? Dokta akamwambia Joe, jitahidi sana kumshawishi, mwambie anaweza kupona. Jitahidi ni tu kutafuta pesa kwa ajili ya kwenda kumpeleka hospitali. Anaweza kutibiwa na atapona kabisa. Joe naye ikabidi aondoke pale taratibu kinyonge yani. Hebu muoneni vizuri huyu dokta. Huyu dokta mkalili, yani mkalili vizuri, maana huko mbele utanielewa kwa nini nimekwambia huyu dokta mshike na umkalili. Joe ikabidi waende kukopa hela benki ili amwezeshe Eva kwenda China kwa ajili ya kufanya operation. Dokta alivyosema ana miezi 3 kabakiza tu ili aweze kuishi. Sasa meneja wa benki anasema mkopo umepata, lakini taarifa ni kwamba mpaka miezi 5 ndio mtapokea hiyo hela. Sasa bidada akasema miezi 5 wakati mimi na miezi 3 tu, si nitakufa eti? Joe akamwambia meneja kama kuna uwezekano wa kupata hata miezi 2 hapo katikati chapu ili aweze kuokoa maisha ya binti. Meneja akasema bado vile vile. Meneja akasema haiwezekani, yani mpaka miezi 5 ndio tunaweza tukapata hiyo hela. Basi wakawa wameondoka pale kwa hasira, watafanyaje sasa? Ndio bidada mchepuko anamfuata Jerry akiwa na kaka yake kujua ana lengo gani kuhusu mimba yake. Kaka yake anasema mzee, umemchezea dada yangu alafu unataka kumtelekeza tu kisa unaoa. Jerry akasema mimi sikuwa na mpango wa kuzaa na huyo dada yako, bora umshauri tu hiyo mimba itoe. Bidada akasema siwezi kabisa kuitoa hii mimba. Jerry, kaa ukijua, yani bora kavunje tu hiyo ndoa, nenda kavunje hiyo ndoa, la sivyo hutoamini nitakachokifanya. Jerry akasema Sam, hebu muondoe dada yako hapa. Sam akasema Jerry, fikiria, nampenda sana dada yangu na Siwezi kumuona anatoa machozi mbele yangu. Jeli kwa dharau akasema, ah, sawa bosi, kweli damu ni nzito kuliko maji. Basi acha tuone, mimi nitawaona nitakapotoka honeymoon. Tateki. Binti akasema sawa, kila la heri, sisi si ni people bwana, tutaonana. Sasa wakati mchepuko wa Jeli uko ndani unalia tu, wakaja washikaji wawili, inavyoonyesha wanajuana kwa jinsi wanavyoongea. Wakamuuliza shida nini? Binti ikabidi awaelezee kila kitu, jinsi Jeli amempatia mimba, alafu anaikataa, hataki kabisa, anasema mimba anaitaka kuitoa, kwa hiyo ndio maana yuko ana huzuni sana. Wakamuuliza na kakako Samu yuko wapi? Binti akasema Samu amepigiwa simu tu ametoka. Ile wazee, mnamkumbuka huyu jamaa huyu? Sio yule dokta kweli? Au mmeshafuta kumbukumbu? Sasa anafuata nini hapa tena wakati itakiwa hospitali kutibu watu? Hapa kuna kitu ese, sio bure. Akamwambia bibie, hebu njoo. Bibi akanyanyuka pale akamfuata mshikaji mmoja akawa amemkumbatia pale kama vile kumpoza machungu. Lakini mara ghafla akampiga bonge la ngumi. Yaani hii sio ngumi, hii ni gumi. Kisha wakamalizia kwa kumnyonga. Alafu wakachukua kisu wakamkata kwenye mshipa wa fahamu ambao uko kwenye mkono. Mzee, ukikatwa hapa, ukikatwa hii sehemu, yani taratibu, kwa sababu ni sehemu ambayo inapitisha damu kwa wingi sana. Kwa hiyo ukipoteza damu kwa muda mrefu, wewe ni wakufa tu, tena utakufa taratibu. Kwa hiyo wametengeneza kupoteza tu ushahidi kwamba demu kwa uchungu kaamua tu kuchukua kukata mshipa ili ajiue, kisha wao wakasepa. Sasa leo ndo siku ya harusi ya Naja. Naja Saba pamoja na Prince Jerry. Na kwenye mwaliko walialikwa wale watoto wa Joe, yule binti wa Joe pamoja na binti Shing. Sasa Shing alipewa nafasi ya kuimba, ikabidi ampigie Joe akamwambia, mjomba, ninaenda kuimba ule wimbo ulionifundisha, tena ule wimbo ambao unaupenda, kwa hiyo wai uje unione. Joe akasema sawa, niko njiani nakuja. Kafika bwana muda, binti akasema ninakwenda kuimba nyimbo special kwa ajili ya anko wangu. Basi bwana, macho na masikio akapewa ndugu msanii.
It is with these eyes that I see, and it is with my heart that I feel. Hey, boom, t t t t, boom. I can feel this beat when I see you.
Let them worries pass, have no fear. It is with
Sasa ule wimbo ukapenya kwenye masikio ya Naja, akawa anajiuliza wimbo kama niliusikia wapi huu? Nishakusikia wapi nyimbo, nishakuisikia wapi? Mbona kama sio mgeni kwenye jiji la masikio yangu? Ndipo pale pale kumbukumbu zikamjia, akaanza kumkumbuka Joe alivyokuwa naye, akajua mbona ni wenyewe kabisa. Naja ikabidi aamke pale, kwa ameanza sasa kutoa machozi upya, yani kilio kimeanza upya, na wakati alikuwa ameshasahau. Akasimama mpaka akamfuata yule binti pale. Sasa wakati anamfuata Joe naye alikuwa ndo anaingia. Naja akamuuliza, nani amekufundisha wimbo? Binti akasema amenifundisha mjomba wangu. Naja akamuuliza mjomba wako yuko wapi? Binti akasema yule pale. Sasa ile wanatazamana tu, ghafla binti anamuona Joe, ghafla Sam naye anaingia akiwa amebeba maiti ya ndugu yake, maiti ya dada yake. He, patamu hapo. Sam akasema, Jerry, haya ndo malipo kwa dada yangu, ulimwahidi utamuoa ila umemsaliti. Nimekuletea sasa umchukue. Unaambiwa harusi nzima ilikuwa macho kwa Sam, hawaamini wanachokisikia. Sasa Sam akafika mbele akaweka chini maiti, kisha akachomoa bunduki akampiga Prince na yeye akapigwa, kisha wajeda wakamchukua pale. Sasa harusi ikawa imeingia shetani. Sasa kila mtu ikabidi ale kona mzee, mbele ya bunduki tena. Jerry akapelekwa hospitali bana. Ndani yuko Naja pamoja na baba yake na mganga pia. Baadaye Naja akatoka tu nje, ikabidi ampigie Joe. Joe anashangaa tena, mzimu anampigia tena simu eti. Naja anasema, Joe, Joe ongea, ni mimi. Joe anajuaga Naja alishafariki muda mrefu na tayari alishamtoa moyoni. Sasa kaona kama vile mbona siamini ninachokiona, siamini ninachokisikia. Ujue mtu bwana, hata kama ungekuwa wewe mtu mshamzika miaka kadhaa huko, unajua kabisa mshampoteza, amekufa, yani akilini mmeshaondoa, yani kumbukumbu fulani zimeshatoka, alafu ghafla unasikia au unamuona, aisee, huwezi kuamini, huwezi kabisa kuamini. Ndicho ambacho kilichokuwa kinamkuta Joe. Sasa wakati huo Joe anafikiria, analia. Mtoto wa Joe alikuwa pembeni, naye alikuwa analia tu. Baadaye akamfuata baba yake akamwambia, baba, mbona unalia? Shida ni nini? Baba akamwambia hamna kitu. Mtoto akamwambia, kwa nini unalia? Rafiki yetu naye alivyokuona alikuwa analia, wewe tena huku hapa unalia, shida ni nini? Kitu gani kimejificha?
Joe akaona kama vile wananiletea usiku, akambembeleza, akawa ametoka akaenda zake nje. Ghafla yuko zake nje, mtoto naye akaja tena pale pale. Akazidi kumuuliza, baba, hebu niambie ukweli, kuna kitu nahisi unanificha, hebu niambie ukweli ambao unanificha. Joe akazidi kusema, hamna kitu mwanangu, mbona kila kitu kiko sawa tu. Yaani unajua unaweza kuuliza maswali na mtoto mpaka unajiuliza, utamficha hadi lini? Huku Joe naye aamini kabisa kwamba yule kweli ni Naja. Naja ambaye aliambiwa kwamba ashafariki. Leo anamuona macho kwa macho. Kitu cha kujifunza ni kwamba wakati huyu mtoto yuko tumboni, Naja wakati ule wote alikuwa hana furaha. Muda wote alikuwa akilia mpaka huyu mtoto anazaliwa, bado Naja alikuwa akilia. Kipindi chote cha ujauzito mpaka anazaliwa, Naja hakuwahi kuwa na furaha. Mnajua mama mjamzito anashauriwa wakati wa mimba hatakiwi kuwa na mawazo wala kuwa na huzuni. Anatakiwa muda wote awe na furaha. Ndio maana huyu mtoto tangu amezaliwa kukua kwake hajawahi kuwa na furaha hata siku moja. Amekuwa ni mtu wa mawazo tukulia, wakijitahidi kumpa furaha haonyeshi kabisa kufurahi. Lakini yule rafiki yake mwingine unakuta yuko na furaha, anacheka, yuko na wengine anatabasamu, lakini kwa huyu mtoto imekuwa ni ngumu kutabasamu, imekuwa ni ngumu kufurahi, muda wote anamwaza mama yake, kwa sababu tangu yuko tumboni mama hajawahi kabisa kufurahia mimba ya mwanae. Kwa hiyo kama unajua uko na mke na ana ujauzito, au kama wewe ni mama kijacho, jitahidi sana upate furaha. Yani jitahidi sana usiwe na mawazo. Kadri unavyokuwa na mawazo, yani unatengeneza kitu tumboni kwa mtoto wako ambacho kile unachokihisi wewe ndivyo hivyo hivyo mtoto atakavyohisi. Yani kama kipindi hicho wakati una ujauzito uko na huzuni, unalia muda wote, haujakuwa na furaha, tegemea mtoto wako anaweza akapata shida mbeleni. Kwa hiyo jitahidi ni sana wazee wajawazito wapate furaha, wapate tabasamu. Hilo ni somo mimi nimekupa. Sasa Joe ujue ni askari, yuko kwenye kitengo cha kupambana na rushwa. Sasa kuna pesa fulani zilikamatwa na madawa ya kulevya, yeye ndiye kashikilia hiyo kesi. Sasa akicheza hizi hela ni nyingi, na akikumbuka mpenzi wake naye ana tatizo la kansa, anawaza achukue hizi hela ampeleke mke wake China akatibiwe au afanyaje. Sasa alikuwa anawaza sana ile mashauri ya kichwa chake inamwazisha. Akili nyingine inamwambia chukua, unakubali mke wako afe? Wakati hela hizi hapa mzee unaziona. Kingine kinamwambia bro bro bro, kuna jela, kausha tupotezea. Sasa mgonjwa mwenyewe ambaye alikuwa anaogopa kufa yuko anacheza pool huko. Vijua atakuwa yuko salama kweli? Kuna wasiwasi ujue. Joe akafika bwana akiwa na zile hela, afu akiwa na furaha, akampatia Eva kisha akamwambia sasa unaenda kupona. Eva akashangaa akamuuliza Joe, umepata wapi hizi pesa zote hivi? Joe akasema nimepata kwenye ule mkopo amenipa. Eva akasema si walisema miezi 5? Joe akamuuliza we unataka kufa? Kama unataka kufa sawa, ila mimi nakutaka, nataka uwe hai kwa sababu uko na mwanangu umembeba. Fanya kwa sababu ya Divine, fanya kwa sababu ya mtoto wetu uliyembeba tumboni. Rafiki yake akamwambia shemeji Joe, aise wewe ni shujaa sana. Yaani wewe ni mwamba kabisa. Joe ikabidi asindikizwe pale ili aweze kuondoka. Sasa tu ile Joe ametoka, hawa nao wakarudi ndani. Aise, ghafla alikuwa na furaha kinoma yani. Hivi utaamini kama Joe kapigwa? Yaani kapigwa tena, kapigwa na kitu kizito. Eva akachukua simu kisha akasema, boss, mpango wetu umekamilika. Mission complete. Haise, Joe kapigwa aise. Joe kapigwa. Rafiki yake akasema, wewe mpango gani uliokamilika? Hivi unakubali kabisa hela zote hizi tuwapelekee kweli? Eva akasema lazima hizi hela zote nizikabidhi, ndiyo ilivyokuwa makubaliano yetu. Kisha akasepa ndani. Sasa ile yuko ndani anapanga vitu vyake ili aweze kusepa. Ghafla rafiki yake anakuja na bunduki eti kamnyoshea. Eva akamwambia, wewe unanisaliti, unavunja urafiki kwa sababu ya pesa. Rafiki yake akasema, we pesa? Nishaua wazazi wangu, nishaua watu kibao kwa sababu ya pesa. Sembuse eti urafiki. Urafiki mimi naweza nikakuua tu kwa sababu ya utajiri. Eva akaona hapa sina kitu hapa. Sasa kwenye kugombana gombana pale ikabidi washikane nini? Bunduki, kila mtu anagombania bunduki. Mara ikasikika tu risasi pa. Mara ghafla tunamuona Eva akiwa amembeba rafiki yake, kwa inaashiria kwamba Eva alishinda kwenye ule kushindania bunduki. Kwa kawa amemuua rafiki yake. Ikabidi amchukue chapuchapu mpaka chini. Kufika chini akamkuta yuko mlinzi. Mlinzi akamwambia, we fungua geti chapu, mweke huyo mtu kwenye buti, alafu fungua geti, nataka kutoka. Kwa ile chapuchapu kwa amemnyoshia bunduki. Mlinzi akafanya hivyo bwana. Baada ya hapo akamwambia, we lala chini, lala chini, lala chini. Eva akaingia kwenye gari akasepa. Joe ikapigwa ise. Kumbe ulikuwa ni mchongo tu. Wanawake wengine jamani, mbona hamna huruma hivi? Joe kujituma kote ule kachukua fedha za ofisi maskini ambazo alijua kabisa lazima zitamletea matatizo, kwa sababu Ya kutaka kumuokoa mwanamke wa ndoto zake ambaye kabisa pia ana mtoto tumboni kwake. Hakutaka kabisa mwanamke huyu tena afe, ampoteze kama alivyompoteza Naja. Lakini malipo yake, ndugu msikilizaji. Sasa hivi akaja polini akatoa mwili wa rafiki yake akautelekeza, kisha akasepa. Do, episodi ya 3 ikawa imeishia hapa. Sasa maswali ni mengi sana bado, mengi mno. Itakuwaje kuhusu Joe na pesa za ofisi? Vipi Naja kuhusu Jerry, ataendelea kuwa naye na atafanyaje baada ya kumuona Joe? Je, atamuona mwanaye kweli aliambiwa kwamba amefariki? Bana, majibu yote tukutane nayo sehemu ya 4 ambayo pia ni ya mwisho kabisa. Cha muhimu ni wewe kusubscribe mzigo huu ili tuweze kumaliza pamoja. Naitwa Kingson, tukutane episode ya 4.